Kama iko kwa nguvu tu ya Mungu tu. Sasa nakwambia wewe iprofite uicheze mpaka sasa masaa kesho itakuwa tena. Amen. Tukasikie kile vitu.
Asali ya nyuki, simama.
Simama juu, simama juu.
Asali ya nyuki, Yesu ni kama asali ya nyuki, onja sikia ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, asali ya nyuki, asali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki, onja sikia ni tamu sana. Makofi kwa Yesu. Asali ya nyuki, asali ya nyuki, asali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki, onja sikia jinsi ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, asali ya nyuki, asali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki, onja sikia jinsi ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, asali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki, onja sikia ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, asali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki, onja sikia ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki. Dawa ya roho, dawa ya roho. Yesu ni kama dawa ya roho. Onja sikia jinsi ni tamu sana. Yesu ni kama dawa ya roho. Asali ya nyuki, asali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki. Onja sikia jinsi ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, asali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki. Onja sikia tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, asali ya nyuki.
Basi tunamwita mtumishi wa Mungu Alex anapita kumalizia ibada ya leo. Na najua jinsi ulitoka 2021 haiko vile unaingia 2022. Kama ulikuya maskini ushakuya boss katika jina la Yesu Kristo.
You know the way in 2021 is not the way you are in 2022 now.
Na
And
kila kitu chochote kile uliomba hapa leo
everything you prayed for today,
tayari Mungu ashakutenda.
God has already done it.
Hapana kuwa na mashaka, kwa sababu
Don't be have doubt, because
ukitia mashaka kati vitu ya Mungu
if you are doubting in the things of God,
haitaendelea mbele.
they will not progress.
Kama ushakiombea unakiacha tu, unaombea Mungu.
If you have already prayed, leave it, God will take care of it.
Wewe unaweza kumwambia Mungu mapenzi yako ifanyike.
Tell God your will be done.
Na kabla mchungaji mtumishi wa Mungu Alex
Before Alex
Aongee,
Before Alex talk,
na kuna waimbaji wanakuja na neno wanapenda kusema.
there is singers who come with the word saying,
Na hao waimbaji hapa, jameni, mwanze kuwaombea,
pray for these singers here, because
kwa sababu gharama ya nguvu ile shetani anapiganishaka ni ya waimbaji. Amen.
the gift which the devil wants to fight is the gift of singing.
Hivyo nawaona hapa banaomba, utukufu wa Mungu unashuka, sura zinaangara.
As you are,
Wakitoke hapa nje hapa, utakuwa washarati watabafuata, wa mapepo watabafuata ile waangusha, lakini kama unawakumbuka maombi,
when you are seeing them, they are singing, they are praying, they are sweating, but when they go outside, they will have demons following them, and some people who want to fornicate with them.
lakini Mungu atawachunga.
But if you are praying for them, God will keep them safe.
Hapa ndio msingi ya kanisa leo.
These are foundation of the church.
Wakati wanaimba pepo zinatoka.
When they are singing, the demons are fleeing away.
Na kitu kimoja, huku mtu mwingine akikuja tu kanisani kwake akisikia tu mimbo tu tayari anatosheka.
There is somebody who, when he comes to church, when just hear the songs and he's satisfied.
Basi uanze kuwaombea, umwambie Mungu
Please start praying for this group.
awabariki mara 100,
Tell God to bless them 100 times.
kisha tena na ile siku wakute mbinguni wewe unaimba.
And one day I find them in heaven singing.
Karibu mchungaji Amir.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamefurahi siku ya leo?
How many are happy today?
Na hatujamaliza.
And we are not finished yet.
Tunatoka hapa tunaenda kwa Pastor John.
We are from here, we are going to Pastor John.
Pale tutakuwa mpaka 6 in the morning.
We'll be there until 6 in the morning.
Mwenye hajachoka,
If you know you're not tired, please let's go together.
na Mungu awabariki sana.
Ndio, karibu mchungaji Alex.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Salimia mtu mwambie tunaingia na nyota ya makali sana mwa.
Greet somebody and say that we are entering with a great star.
Salimia mtu mwambie tunaingia na nyota ya kabambi sana mwa.
Greet somebody and say that we've entered with a great star.
Simama tudeclare, simama tudeclare ile kitu, simama tudeclare ile kitu sasa.
Please stand up so we can declare that.
Kamata mtu mikono, kamata mtu mwa mikono.
Hold somebody your hand.
Wawili wawili, sema wawili wawili.
Two, two.
Kamata mtu mikono.
Hold somebody your hand.
Tunataka kudeclare ile kitu tuifanye kama maombi.
We want to declare that.
Hiyo kitu nakwambia ni prophecy ambayo tuko tunataka kufanya.
It's a prophecy which we want to do.
Watu wawili wawili washikane mikono tudeclare.
2 by 2, 2 by 2. Please make sure that you are holding somebody.
Tukamate hii mwaka kwa mikono yetu. Tukamate hii mwaka kwa mikono.
So we can hold this here by our hand.
Kamata hii mwaka kwa mikono yetu.
Hold this here by your hand.
Nataka ukamate hii mwaka kwa mikono.
I want you to hold this here by your hand.
Kumbuka nilikwambia kama ni mwaka ya waakili, mwaka ya waakili.
Remember that I told you that this year of the wise.
Ambia Mungu, ninadeclare kwamba hii mwaka ni ya akili kwa maisha yangu.
I declare to God that this year is the God of wiseness.
Ambia sasa, anza kutangaza kwamba, tangaza kwamba hii mwaka ni ya akili. Sasa tangaza, anza kutangaza, anza kutangaza, anza kutangaza.
Start prophesying, start prophesying, start prophesying in your life.
Ombea yule ambaye unamkamata mikono.
Tell the one you are holding your hand.
Kamata yule mwenye unakamata mkono. Tangaza kwamba hii mwaka ataona miujiza. Tangaza kwamba nyota yake iwake. Mwaka huu tunatangaza kuwa mwaka ya nyota kuwaka, mwaka ya kutembea juu hapana chini, mwaka ya kuona neema, mwaka wa vitu vikubwa, mwaka ya kutembelea magari makubwa, mwaka wa kujenga manyumba, mwaka ya kuona mkono wa Bwana.
Amen. So his star can shine. The year to walk up, not down. The great year is the year to walk, to drive big cars, a year to build houses, the year to see the hand of God.
Tunatangaza ya kwamba shetani hatatuona kwa hii mwaka, shetani hatatugusa kwa hii mwaka, shetani hatatusogelea kwa hii mwaka, shetani hatafika karibu nasi.
We declare that the devil will not see us. The devil will not touch us this year. The devil will not come close to us. The devil will not come close to us. Prophesy, prophesy, prophesy. Prophesy in your life.